Msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally amethibitisha Simba Sports Club kunasa saini ya Elie Mpanzu, mchezaji hodari kutoka katika klabu ya AS Vita, mmoja kati ya mchezaji ambaye Simba Sports Club walikuwa na mwinda kwa muda mrefu na alikuwa akiimbwa kwa muda mrefu na mashabiki wengi wa Simba Sports Club walikuwa wakihitaji. Ni kipi hatma au ni ipi hatma ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya mchezaji huyo? Bwana Elie Mpanzu, msemaji Ahmed Ally amethibitisha leo.
Naam, amethibitisha baada ya wakala wa Elie Mpanzu kuthibitisha kwamba walikuwa wapo katika mazungumzo na klabu ya Genk lakini wakaweza kushindwana. Kwa hiyo mchezaji ya Ubelgiji, kwa hiyo mchezaji huyu yuko huru na hajajiunga na mazoezi FC Vita kama wiki mbili, maana tayari timu ishaingia ndani ya wiki mbili, lakini yeye hakuweza kupata nafasi ya kujiunga na hiyo timu.
Genk ya Ubelgiji.
Kwa hiyo mchezaji yuko huru na aliulizwa pia swali kuhusu Elie Mpanzu na Simba, akasema ni kweli hiyo ofa imekuja, lakini majibu hawezi kutoa kutokana na makubaliano waliowekeana. Ina maana kwa mustakabali huo inathibitisha kabisa kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji harari kabisa wa Simba, lakini Simba wanachotaka kutufanyia sijui ni surprise, maana tumezoea surprise nyingi katika Simba Day, katika matukio yao.
Kwamba Elie
Na hisi huyu ni mchezaji atakuwa ni mmoja wa kufanyiwa surprise ndani ya Simba Day, Elie Mpanzu ambaye anachezea winga katika nafasi ile ambayo ilikuwa inaimbwa sana. Kwa nini Kibu Denis hajaonekana, lakini Mpanzu ameenda kuikava ile nafasi.
Nafasi.
Naona ndio maana wanataka kumsajili huyu Mpanzu. Kwa nini Mpanzu? Kwa nini Mpanzu wamemgombania sana huyu mchezaji? Mpanzu anakuofa vitu viwili, anakaba lakini ana speed, analijua goli. Lakini Kibu Denis ukimwangalia ni mchezaji ambaye anajitafuta, analijua goli lakini hajui namna ya kuupeleka mpira wavuni. Lakini Mpanzu anakupa hivyo vitu viwili. Pia anaweza kucheza hata kama fullback namba 2 akiwa amezidia, anaweza kurudi nyuma kumsaidia na kupeleka mashambulizi.
Ni mchezaji ambaye amekamilika.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekamilika na upo kamili, ndio maana hata hela yake umeiona iko nyingi. Mpaka mchezaji anatakiwa na vilabu vya Ulaya, basi huyo mchezaji ni sio mdogo, ni mchezaji mkubwa sana.
Na mwanzoni kipindi ambapo Simba walikuwa wakihusishwa sana, walikuwa wakimtaka sana Elie Mpanzu, AS Vita walikuwa wanaweka ugumu kumpata Elie Mpanzu mpaka lilipokuja swala la mchezaji mwenyewe Elie Mpanzu kugomea mazoezi. Ukumbuke kwamba Elie Mpanzu mwenyewe aligomea kufanya mazoezi na timu ya AS Vita. Amegomea vitu vingi, hakuonekana hata kujumuika na kikosi cha AS Vita cha kujiandaa na msimu mpya, ikieleza ya kwamba hana furaha ya kubakia katika timu hiyo miamba ya Congo DRC. Na uongozi wa AS Vita ulivyokuwa wakiona kwamba mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wao, kwa sababu mchezaji tayari ameonyesha kwamba moyo wake hauko tayari kuichezea AS Vita kwa msimu ujao. Wakaona wamalizane naye tu, yani haya sawa, unataka kwenda wapi? Chaguo la Elie Mpanzu la kwanza lilikuwa ni Simba Sports, na ndio timu ambayo yeye anahitaji kuitumikia kwa msimu ujao, na ndio timu ambayo yeye ameichagua, na hata wengi wanazungumza, wadau wa soka kutoka Congo DRC, ya kwamba Elie Mpanzu chaguo lake la kwanza ni Simba. Ni timu ambayo iko moyoni mwake kwa sasa hivi, lakini pia ndio timu ambayo pia ilikuwa inamhitaji zaidi, yani wanaonyesha kwamba ndio wanaohitaji mkubwa zaidi na Elie Mpanzu. Kwa hiyo Simba Sports Club baada ya kuona ya kwamba AS Vita amemfungulia milango, wakatupia tena ofa ya kwanza. Kumbuke mara ya kwanza baada ya AS Vita kuweka uzito, Simba walirudi nyuma, kuona mambo yanakuwa magumu, lakini pia AS Vita walikuwa wanataka dau kubwa. Kwa hiyo baada ya kuona mambo yamerejea tena, AS Vita wamesema kwamba njooni, Simba wamewahi tena. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kama ambavyo amezungumza awali, alichokizungumza msemaji wa Simba Sports Club leo Ahmed Ally, ya kwamba Elie Mpanzu ni mwekundu na mweupe msimu ujao, na huenda ile surprise ambayo inasubiriwa na wanasimba wengi zaidi katika siku ya Simba Day inaweza ikawa ndio huyo Elie Mpanzu. Kumbuke ya kwamba sasa hivi Kibu Denis kama ambavyo umezungumza, hayupo katika wachezaji ambao wako katika pre-season pale Misri, lakini kuna taarifa ambazo zinaelezwa za ndani ya kwamba kocha Fadlu Davids bado hajaridhia kiwango ambacho kinaonyeshwa na Fedri, striker wa Simba huyo Fedri
Mkwara.
Fred Kouablan
Na Fred Kouablan. Fred.
yani hajaonyesha kile kitu ambacho kocha kuridhia kwamba huyu anaweza kuisaidia Simba katika nafasi hiyo kwa msimu ujao. Sasa kwa taarifa za ndani zinasema ya kwamba huenda Fred akawa wachezaji ambao wale ambao wanaenda kuikosa Simba ya msimu ujao. Yaani dili la Elie Mpanzu likitiki kuanzia sasa hivi, basi Fred anaweza akapewa thank you.
Alishatiki, sio limetiki.
Mwahe, kama ambavyo inaelezwa. Amethibitisha, lakini kuna lolote inaweza yakatokea. Lakini pia kwa Wilson Onana pia ilielezwa hivyo, lakini Wilson Onana kwa siku zilivyo zinavyoelezwa kwa hizi siku ngapi tokea alivyojiunga na pre-season, Fadlu Davids inaonekana ya kwamba kuna kitu amekiona kwa Wilson Onana. Kwa hiyo chaguo la kwanza la kuondoka linaweza ikawa la Freddy. Kwa hiyo tutegemee kuona Freddy akiondoka na Elie Mpanzu akiwa mchezaji wale ambao wanaenda kutengeneza Simba mpya ya msimu ujao, na ule utatu mtakatifu wanakuambia mtatu unaenda kutimia: Mpanzu, Mukwala pamoja na Mutale, Triple M inaenda kutengenezwa ndani ya Simba kama ambavyo wana Simba wengi walikuwa wakitamani.
Naam, ukiangalia mpira wa Afrika sasa hivi umebadilika. Unajua lazima uwe na striker, lakini unaweza ukakosa mawinga, lakini ukawa na midfield au viungo ambao wanakupa vitu viwili. Cha kwanza wanakaba, lakini wanalijua goli, wanajua jinsi ya kutengeneza nafasi. Kwa nini wameamua kumwachia Kouablan? Wamemwachia Kouablan kwa sababu tayari washakuwa na viungo wengi pale kati, lakini washakuwa tayari na mawings wawili. Kwa hiyo utakuta ni watu ambao tayari ishajitosheleza, ni timu ambayo ina fans. Ukiangalia Raja Casablanca mpaka anachukua lile kombe unbeaten, mfumo wao wa kucheza walikuwa wanakaa wawili mbele, mastreka wawili mbele, alafu viungo walikuwa wanacheza wanne. Inamaanisha hata Fadlu Davids ni huo huo mfumo ambao watakuja kuutumia, kwamba ni anawatumia mastreka wawili au afuadi mmoja aidha namba 10 na namba 9. Ina maana atakaa pale kama as a striker, mmoja atakuwa ni real striker, lakini mmoja atakuwa ni false striker ambaye wataenda kucheza. Mmoja atakuwa ni free, atakuwa na free roam, atakuwa anazunguka. Na maana hata mpira ukipigwa yeye akichukua, atakuwa anamwangalia striker anataka kufanya nini. Ndio maana wanaweza kufanya mabadiliko kama hayo.
Mimi naona tuwaachie mashabiki kwanza wamsikilize msemaji Ahmed Ally kile ambacho amekitangaza kuhusiana na Elie Mpanzu.
Lakini
Tumsikilize, lakini pia waache komenti zao. Dili hilo la Elie Mpanzu kuwa surprise katika siku ya Simba Day. Nadhani kwa Mkapa itafurika kweli kweli kusubiria Mpanzu.
Na moja kati ya komenti kubwa zaidi ambazo tunawaona mashabiki wanazikomenti, wanakuambia Elie Mpanzu Mo ajitahidi awepo, lakini Kouablan sijui Onana tunaomba tutolee tu, tunahitaji furaha.
Na watu wanakuambia hata huyo Kibu na aende tu. Yaani sisi tunataka Mpanzu tu.
Tunataka Mpanzu.
Nadhani kama ambavyo nazungumza siku zote kwamba Elie Mpanzu anakwenda kuwa kipenzi namba moja cha mashabiki wa Simba, kama ambavyo ukipita ya kwamba kwenye peji nyingi wanamzungumzia sana Mpanzu. Kwa hiyo namuona Elie Mpanzu kwenda kuwa kipenzi cha mashabiki wa Simba kama ambavyo ilikuwa kwa Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye kwa sasa hivi yuko Young Africans. Namuona Mpanzu akiingia. Tumsikilize msemaji kwanza akiwa anazungumza hapa, ili bado wana Simba waweze kutoa komenti zao.
Kukitumia, ukiendelea kuwashirikisha katika maeneo mbalimbali, watu wataendelea kusikia historia ya Ball Juggler, wataendelea kusikia historia ya Lubugisa, wataendelea kusikia historia ya wachezaji wengine na heshima yao itaendelea kutamalaki. Kwa hiyo tumewaalika hapa makusudi kabisa kwa lengo hilo, na huo ndio umekuwa utamaduni wetu na tutaendelea kuhudumisha utamaduni huo ili wachezaji wetu wa zamani wapate heshima yao na vijana wa sasa waendelee kukumbukwa. Mtu kama Ball Juggler sio mtu wa maneno maneno, kwa hiyo huwezi kumsikia ama kuona yoyote sehemu akihojiwa. Kwa hiyo ni rahisi watu kumsahau, lakini ukimpa nafasi kama hizi akakutana na wanasimba wenzie na vijana wa sasa wakamuona Ball Juggler anaendelea kuishi katika historia ya Simba na makubwa aliyofanya yanaendelea kuzungumzwa na hatimaye heshima yake inabaki pale pale. Sauti haiko sawasawa, kwa hiyo leo sitaongea sana. Sishtuke, hata sijaongea, ilikuwa ni historia tu ya Shiba na historia ya Ya wachezaji wetu wa zamani. Kwa hiyo ndugu zanguni, kitendo bila kuchelewa, sasa twende tukashiriki draw yetu, lakini najua wanasimba wengi mna shauku walau mpate salamu ya Fikirini, mpate salamu ya Lubigisa, mpate salamu ya Ball Juggler. Baada hapo au hamtaki wawasalimie basi, alafu leo hamjasalimiana salamu yetu ile. Wana Simba, wana Simba, wana Simba, asanteni sana. Na sasa katibu wa wilaya Temeke ndugu yangu John Kabegi, karibu mbele hapa, kwa sababu bonanza hili litafanyika katika wilaya yako, kwa ni vema ukashuhudia kile ambacho kinakwenda kufanyika. Wakati katibu akisogea, tupate salamu kutoka kwa Ball Juggler, baadaye Lubigisa na Fikirini, kisha twende kwenye zoezi letu la siku ya leo. Ball Juggler, karibu.